Na mimi naomba nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kufika mahali hapa na hata akatuwezesha kushiriki tukio la siku ya leo la tarehe 25 mwezi huu, siku mahususi ambayo imewekwa au yenye maadhimisho ya kuwakumbuka mashujaa wetu. Nafikiri ni utaratibu mzuri, na kama ambavyo imeelezwa na kama ambavyo inaelezeka, ni utaratibu ambao serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliweka mara tu baada ya kupata uhuru, kwamba kila mkoa pawepo na mnara, na mnara huo uwe mahususi kwa ajili ya kufanyia maadhimisho ya kukumbuka mashujaa wetu. Tunaposema mashujaa wetu, maana yake tunaongelea juu ya wale wote ambao wamefanya mambo ya kijasiri ya kuliweka taifa letu katika uhuru, lakini sio katika uhuru tu, katika amani. Na swala zima la ushujaa ama swala zima la kutafuta uhuru wa nchi yetu umeanza miaka mingi iliyopita, na wale ambao wanajua historia wanajua ujio wa wakoloni kwenye miaka ya 1880 na kitu. Nafikiri waliosoma historia wana habari ya kile kinachoitwa Scramble and Partition of Africa. Wakati wakoloni walipokuja wakaligawa bara letu la Afrika, wakagawa vipande vipande, wakajigawia kuwa ni sehemu zao za miliki kwa namna ambavyo walifikiri ni kwa manufaa yao. Pengine hapo tuseme ndipo palipoanzia fikra za kuitaka kuwa huru, na ninafikiri wote tunakubali, unaweza ukawa na fedha, unaweza ukawa na mali nyingi, Wasukuma hapa unaweza ukawa na ng'ombe wengi sana, lakini kama huna uhuru wa kujitawala kama binadamu, hivyo vitu vyote ulivyo navyo ni bure. Na kwa hiyo hata sisi kama wale waliokuja kutoka Ulaya walituletea kila aina, na bahati nzuri tuseme hata sio tu walituletea vitu, elimu na vitu vingine, lakini hata na dini zetu tunazoamini sasa hivi, naamini kabisa asili yake ilitoka huko Ulaya. Lakini pamoja na kutuletea huu ujumbe mzuri wa imani, lakini kama walishindwa kutuacha tuwe huru, yawezekana vitu hivi tukaviona pengine havikuwa na thamani kwetu. Na kwa hiyo tunakumbuka kuanzia hapo ndio jitihada za kujikomboa zikafika. Tunakumbuka mwanzo wa miaka ya 1900 kule Songea kwa wapiganaji wale wa vita vya Majimaji, lengo lilikuwa ni kujikomboa. Tunakumbuka kule Iringa, Mkwawa, vita vilianza vya kujikomboa. Lakini tunakumbuka kule Kilimanjaro, za kina Mangi Meli ilikuwa kujikomboa, Tabora kwa kina Mirambo. Na kwa tuseme vita vya kujiweka huru vilianza chini ya uongozi wa machifu wetu, na ndio sababu hata sasa hivi tunao wajibu wa kutambua machifu kama viongozi wa sehemu zetu. Lakini bahati mbaya sana vile vita hatukufanikiwa sana kwa sababu ya uduni wa silaha ukilinganisha na zile za wakoloni. Lakini ikafikia miaka ya 54 ndipo tukaona kwamba vita, tusitumie vita vya mapanga na shoka, lakini tutumie vita vya mazungumzo. Ndipo akatokea Mheshimiwa Baba wa Taifa letu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na viongozi wengine, na kule Zanzibar akitokea Amri Abeid Karume, na wao wote wakatufikisha katika mazungumzo. Mwalimu Nyerere kwa upande wa Tanganyika tukafikia kupata uhuru mwaka 1961, na kule Zanzibar Sheikh Karume akafikia kupata uhuru wa wenzetu kule. Lakini kule Zanzibar kwa bahati mbaya hatukuweza kupata uhuru kwa njia ya mazungumzo, na badala yake yalikuwa mapinduzi ya mwaka 1960 na 1964 kama sikukosea. Sasa kutokea hapo tukaendelea kuongoza nchi yetu kishujaa chini ya uongozi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kule Zanzibar Karume, na tukaendelea hivyo hadi kufikia miaka ya 72. Ni bahati mbaya sana wakatokea watu wasiopenda nchi yetu, na ndio pakatokea kifo cha hayati Karume, tukiamini kabisa ni mwendelezo wa wale ambao bado walikuwa na hamu ya kutaka kuendelea kuitawala ile nchi ya Zanzibar. Lakini tunashukuru kwamba pamoja na kuondoa maisha yake, lakini Hawakuweza kutekeleza yale waliokuwa wanayataka, na kwa hakika tukaendelea chini ya uongozi wa viongozi waliofuata mpaka mwaka 1978. Tunakumbuka vita dhidi ya Idi Amin wa Uganda, umoja wetu bara na visiwani, umoja wetu bara na Zanzibar, tukaweza sio kuikomboa tu sehemu ya Tanzania iliyotaka kuchukuliwa na Nduli Idi Amin, lakini tukaweza hata kuliweka huru taifa la Uganda kwa kuhakikisha kwamba tumemkimbiza Nduli Idi Amin. Hapo pakatokea tena idadi kubwa ya mashujaa, mashujaa waliopoteza maisha yao, wanaskari wa jeshi la wananchi wa Tanzania, askari wa jeshi la akiba, wananchi na wale wengine wote, majeshi mengine yote yaliyohusika katika kulikomboa taifa letu. Nako hapo tuna kumbukumbu kubwa sana. Nafikiri haya yote yanajumuishwa kwa pamoja tunapoendelea mpaka sasa hivi kuwaenzi mashujaa wetu ambao wameshatangulia mbele ya haki, lakini walifanya kazi kubwa. Kama sio kazi iliyofanyika miaka ya 78, pengine taifa letu lisingekuwa kama lilivyo katika ramani ya nchi hii. Lingeweza likawa linamegwa. Kwa sisi ambao bahati nzuri tulikuwepo wakati wa ile vita na tulikuwa na uelewa wa pamoja. Idi Amin alisema kwamba anataka kutoka Uganda aende akanywe chai Dar es Salaam. Hebu tujaribu kuangalia hadithi hizo kwa wale ambao wana kumbukumbu. Kama Idi Amin angekuwa anakunywa chai Dar es Salaam, sisi tungalikuwa wapi sasa hivi? Tunahitaji kuwakumbuka wale ambao bahati mbaya katika vita vile walifariki, walikufa kishujaa, na kuna wengine waliopo ambao tunafikiri tuna haja ya kuwapongeza. Lakini ndugu zangu, niseme kwamba sio tu tutumie siku hii kuwapongeza wale ambao wametangulia mbele ya haki, lakini vizuri vile vile tukawapongeza wapo mashujaa katika nchi hii ambao wameendelea kutekeleza mambo ya kishujaa kwa ajili ya maslahi ya nchi yetu, wapo hai. Nao nafikiri siku ya leo ni vizuri kuitumia kuwapongeza watu. Huko msemo unaosema kwamba mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, lakini watu wakaja wakasema hapana, mnyonge mpe haki yake kabla ya kufanya nini? Kabla ya kumnyonga. Na kwa hiyo nafikiri tusisubiri kuwasifu watu ambao wameshatangulia mbele ya haki. Hata wale mashujaa wanaoliongoza taifa letu sasa hivi tunao kila sababu ya kuwapongeza. Lazima tujifunze ndugu zangu. Wako viongozi wetu tangu uhuru mpaka kufikia miaka 92 tulipoanza kuongozana kwa awamu ya miaka 10 10. Viongozi wote walioongoza nchi yetu kwa miaka 10 10. Baba wa taifa yeye aliweza kuongoza kwa zaidi ya miaka 20. Lakini baada ya hapo kuna viongozi walikuja kuongoza taifa letu kwa miaka 10 10. Kuongoza nchi kwa miaka 10 ikaendelea kuwa na amani, tukianza na mzee wetu hayati Mwinyi, alafu tukafuatiwa na Mheshimiwa Benjamin Mkapa, alafu tukafuatiwa na Jakaya Mrisho Kikwete, tukafuatiwa na hayati Magufuli, na sasa hivi tunaye mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Lazima tuwaone hao waliotangulia mbele za haki kama mashujaa wa kuongoza taifa letu, lakini wale walio hai tunastahili kuwaita ni mashujaa walio hai. Bahati nzuri tuseme bado tunaye Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, rais aliyeiongoza nchi hii kwa miaka 10. Lazima tumuone kama ni sehemu ya shujaa wa taifa letu kuongoza nchi yetu. Lakini kipekee kabisa tunapaswa kumpongeza sana, kuchukua nafasi hii kumpongeza mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jinsi ambavyo analiongoza taifa kwa wakati huu. Tusisubiri mpaka mapenzi ya Mungu yatimizwe kuhusiana na uhai wake, lakini wakati huu tuna wajibu wa kumpongeza na tuna wajibu wa kumtia moyo, lakini kipekee zaidi tuna wajibu wa kumwombea ili aendelee kuliongoza taifa letu. Naamini kabisa tunaangalia televisheni, tunasikiliza kwenye redio na tunaona nchi zilizozunguka nchi yetu yanayotendeka. Tusifikiri yale yanayotendeka kule, tusifikiri yale yameumbwa kwa ajili ya maeneo yale tu. Tuzidi kuomba Mungu yasitufike, lakini tuzidi kumtia moyo rais wetu na sisi tulio vyombo vya usalama, lakini na hata wananchi kwa ujumla wao, tujitahidi kuhakikisha kwamba tunaendelea kuitunza amani. Tusione amani hii tuliyoizoea alafu tukafikiri kwamba ni kitu ambacho hakiwezi kuharibika. Tukikichezea kinaweza kuharibika, lakini tujitahidi kila mmoja kwa nafasi yake kuhakikisha kwamba tunaitunza amani.
Tutofautiane katika kila kitu, na hata katika mkoa wetu hapa tutofautiane katika kila kitu. Makundi, watendaji wa kazi mahali pote, vyombo vyetu vya usalama, tutofautiane. Lakini ndugu zangu, ni waombe tusijaribu kutofautiana katika swala zima la kulinda amani ya nchi yetu, la kulinda amani ya mkoa wetu, la kulinda amani ya makazi yetu. Ni jambo ambalo linaweza likatumia muda mfupi sana, lakini kulirejesha ni kazi kubwa. Wenzetu waliokwisha kuparaganyika katika nchi zinazotuzunguka, nafikiri mnasikia na mnaona, lakini kurudi katika hali ya kawaida ni shida kubwa, na hata wakirudi wameshajeruhiwa. Sisi tulipoingia kwenye vita tulisema kwamba taifa hili tungelirejesha katika hali ya kawaida kwa kipindi cha miezi 18, lakini nafikiri vile vita vilivyokuwa vya mwaka karibu mmoja tu, miezi 9 au mwaka mmoja, vilitujeruhi kwa miaka iliyobaki, vilitikisa uchumi wetu, vilitikisa miundombinu yetu. Na kwa hiyo tusijaribu tukavuruga amani yetu, kwa sababu amani ikivurugika kuirejesha ni shida kubwa.
Jina langu ni Temi Kidora wa pili wa Kizumbi, Shinyanga. Mimi kama chief, kwanza mimi mwenyewe ni shujaa kwa sababu nimepigana vita vya Uganda mpaka tukamtokomeza Idi Amin akakimbia nchi. Bado machifu ndio waliohangaikia nchi hii kuipigania kupata amani katika nchi hii. Naona, kwa hiyo sisi tunawakumbuka na tunajaribu kuwaenzi na kuwakumbusha jamii wanaotuzunguka kwamba nchi hii, amani hii tunayoiona ni kwamba waliileta hawa machifu kwa uelewano. Maanake unapotaja chifu, maanake ni kwamba unasema amani, na walitumia lugha ya Kiswahili kuhakikisha kwamba wanapata maelewano mazuri. Mawasiliano yao yalikuwa ni kwa lugha ya Kiswahili. Unaona, kwa hiyo amani hii iliyopo ililetwa na hawa mashujaa ambao waliongozwa na machifu kuhakikisha kwamba wanapigania nchi hii ili isichukuliwe au amani iwepo. Vijana nawaambia kwamba waitunze amani hii. Amani ni kitu adimu sana. Amani ikitoweka, maana yake ni kila kitu hakiwezi kufanyika. Unaona? Mimi kwa sababu nilishiriki katika vita vya Uganda, niliona watu Waganda jinsi ambavyo walikuwa wanahangaika. Unaona, hata wenzetu wa Kagera ambao tayari walikuwa wameshavamiwa pale na Idi Amin, walikuwa katika hali ngumu sana. Nyumba zao zilibomolewa. Yaani bila amani hakuna chochote cha kuweza kufanyika. Amani ndiyo inayosababisha mtu afanye biashara, alime, afuge, yani chochote kile unaweza kukifanya kwa sababu amani ipo. Hivyo vijana nawaambia kwamba watunze amani. Amani ni kitu ambayo ni tunu ambayo tulijaliwa sisi wa Tanzania. Unaona, unajua amani hii ni toka zamani. Ndugu zetu, mababu zetu walikuwa wanatembea kutoka hapa Shinyanga, Mwanza kwenda Bagamoyo kufuata chumvi kwa mguu, anamaliza miaka nenda rudi, lakini huko njiani walikuwa wanapata usaidizi, wanapata chakula mpaka wanakwenda wanakurudi, wanatumia miaka, lakini kutokana na nini? Amani. Kusingekuwa na amani, hawa watu wasingekuwa narudi, wangekuwa na uawa njiani. Kwa hiyo vijana nawaambia watunze amani hii, kwa sababu amani ni kitu adhimu sana na kitu cha kuheshimika sana.
Kwa jina naitwa Mchungaji Lazaro Mbogo. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo ya kumbukizi ya siku ya mashujaa Tanzania. Mimi kama mchungaji, kwa niaba ya viongozi wenzangu wa dini, tunaheshimu sana uwepo wa amani, kwa sababu hata katika Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Bila kuwa na amani hakuna maendeleo, hakuna utulivu. Na hivyo sisi kama viongozi wa dini tunafanya juhudi kubwa kufundisha waumini na kuwatia moyo viongozi Waliopo katika madaraka na hasa Mheshimiwa Rais Suluhu Hassan ambaye amepitia kipindi kizito cha kuchukua uongozi kwa mujibu wa katiba kama mwanamke wa kwanza. Kama asingekuwa na roho ya ushujaa, amani isingekuwepo. Swala la amani ndilo linaloweza kuendeleza utajiri, linaweza kuendeleza maisha, linaweza kuendeleza hata maendeleo ya kielimu. Pasipokuwa na amani hakuna chochote kinachoweza kuendelea. Na hivyo kwa ufupi tu niseme, sisi kama viongozi wa dini tunaipigania amani iendelee, na hasa katika dunia yote na nchi yetu ya Tanzania.